Shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni, nitaingia kwa shangwe.
Pokea shangwe zako siku ya leo. Ninaomba Jehova Jireh, wacha ibada ya leo iwe siku njema kwangu. Wacha ibada ya leo Jehova iwe ni siku njema.
Kwa shangwe.
Katika siku zako Jehova, katika watoto wako Jehova, katika
Nitaingia, nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni.
Amen. Hallelujah. Zechariah chapter number 1, chapter number 3, verses 1. Chapter number 3, verses 1. Tafadhali msomaji mzuri.
Kisha akanionyesha Yoshua kuhani mkuu amesimama mbele ya malaika wa Bwana, na shetani amesimama mkono wake wa kuume ili kushindana naye.
Bwana asifiwe. Biblia yangu inaniambia kwani mkuu aliposimama, shetani naye akasimama kando yake, on his right, accusing him. Bwana asifiwe. Mara nyingi ndani ya maisha tunapotaka kusonga mbele, shetani yako kando yetu anatuambia zile hatuwezi, anakuwekea, anaweka vikwazo mbele yako. Kila kitu ambayo unataka kuona unaona ni kana kwamba haiwezekani. Unataka kufanya biashara, unapotaka kuanza unaona ugumu, unasema hii biashara sitaweza, mimi sioni nikifaulu, naye shetani anafurahia. Bwana asifiwe. Accuser wako ako kando yako, mbaya wako ako kando yako, anataka tu uanguke, hataki uendelee, anataka uishie hapo, hataki ufanye kazi, hataki yaani anataka ukate tamaa. Bwana asifiwe. Unafika mahali pa kazi unasikia tu umevunjika moyo, yaani shetani yako pale na pale na wewe. Haleluya! Yaani unapopiga hatua adui yako hapo na wewe, anataka tu uvunjike moyo, hataki uendelee. Bwana asifiwe. Ndio wengine wanaruhusu shetani anaingia ndani yao. Kama ni biashara alianza, anasema hata hii biashara sioni faida yake, hata nifunge. Amekuwina ama ameluzi? Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna watu wengine kazi yao wamewekwa na shetani kukuvunja moyo. Kuna watu wengine wameletwa kwa maisha yako ndiposa wakuvunje moyo. Chochote ambayo unataka kufanya, hatua yoyote, watakuonesha haiwezekani, watakwambia hiyo ni ngumu, watakwambia hiyo haiwezekani. Bwana asifiwe. Sasa wengine walichukua ile haiwezekani wakaivaa ndani ya maisha yao, wanaishi maisha haiwezekani. Bwana asifiwe. Mtu anaishi, lakini wewe tu unafanya zile unaona is possible, zile ngumu ngumu unasema hiyo siwezi. Bwana asifiwe. Ndio maana nimekuja hapa siku ya leo. Bwana kuvue hiyo vazi haiwezekani. Bwana kuondolee hiyo vazi ya kwamba haiwezekani. Kuna kitu kinawezekana ndani ya maisha yako, inawezekana. Unaweza inuliwa na Mungu, unaweza.
Barikiwa na Mungu, unaweza tolewa katika aibu, unaweza tolewa katika matope. Bwana asifiwe. Haya, tusome.
Bwana akamwambia Shetani, "Bwana na akukemee, ewe Shetani."
Soma verses 4, verses 3. Soma 4, verses 4.
Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, "Mvueni nguo hizi zenye uchafu." Kisha
Sikiza, sikiza. Yoshua aliposimama pale, alijiona hafai, aliona amevalishwa vazi ya uchafu, vazi ambayo haistahili. Haleluya! Alipovalishwa ile vazi, verses 4 inasema wakasema mvue hiyo vazi. Bwana asifiwe. Kama siku ya leo kwa ibada, kuna mtu anavuliwa vazi ya aibu, kuna mtu anavuliwa vazi ya kushindwa, kuna mtu anavuliwa vazi ya aibu. Kuna vazi unavuliwa kwa jinsi watu walikuwa wanakuona, jinsi watu walikuwa wanakuchukulia. Hiyo inaisha leo, hiyo inaisha leo, hiyo inaisha leo. Verse 4.
Verse 4. Naye huyo akajibu akamwambia wale waliosimama mbele yake akisema, "Mvueni nguo hizi zenye uchafu."
Yes.
Kisha akamwambia yeye, "Tazama, nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya thamani nyingi."
Amen. Bwana asifiwe. Ile nguo ya aibu Bwana anatuondolea. Nguo ya shida Bwana anatuondolea. Anaiondoa leo katika ibada ya leo. Kuna vazi ulivalishwa na watu, kuna vazi ukavalishwa na majirani, kuna vazi ukavalishwa na relatives, lakini siku ya leo hiyo vazi inavuliwa na Yehova. Hiyo vazi inavuliwa na Yehova. Hiyo vazi inavuliwa na Yehova. Unavalishwa nguo ya heshima, unavalishwa nguo ya heshima. Ukae tena mahali ulidharaulika, mahali waliona hufai, mahali waliona huwezi, leo hii utaweza, utaweza, utaweza. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Naongea na mtu aliyekata tamaa, naongea na mtu aliyekata tumaini. Utaonekana ni kama haiwezekani, itaonekana kuwa ngumu. Haleluya. Akasema vua vazi, mvueni vazi, mvueni vazi. Maana waliona hiyo vazi haiwezi vua peke yake, hiyo vazi la shida huwezi vua peke yako. Malaika yuko mahali hapa kwa ibada ya leo kukuvua hiyo vazi, kukuvua hiyo vazi, kukuvua hiyo vazi. Umetembea kwa aibu muda mrefu, umetembea kwa kudharaulika kwa muda mrefu, umetembea kwa kuchekelewa kwa muda mrefu. Wamekucheka, wamekusema, wamekuwekea vikao, lakini siku ya leo hizo vikao zao zinavunjika, hizo vikao vinavunjika, nasema vikao vinavunjika. Waliotayarisha wao, wao. Baada ya kuvuliwa vazi, akavalishwa vazi la heshima.
Amen.
Wacha Mungu akakuvalishe vazi ya heshima. Wacha Mungu akakuvalishe vazi la heshima.
Amen.
Shakatarabosandarababayandarabosa. Kuna mtu anavalishwa vazi la heshima katika ibada ya leo. Kuna mahali umejaribu, umeona haiwezekani. Nimekuletea ujumbe siku ya leo, hiyo inatolewa na Kristo leo kwa ibada ya leo. Hapa na neema, hapa na neema. Unavuliwa hiyo vazi, unavuliwa hiyo vazi. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie, wiki hii ni wiki ya kufanya impossible impossible.
Amen.
Bwana asifiwe. Kama walikudharau, kama walikusemea mabaya, mpango yao imefika mwisho, imefika mwisho.
Amen. Amen.
Maana hiyo vazi unatolewa.
Oh, yes.
Yehova anaiondoa kwa ibada ya leo.
Yes.
Yehova anaiondoa kwa ibada ya leo. Hata kama ni shetani mwenyewe amesimama, hata kama ni mchawi wa aina gani, anakutembelea kila wakati, anakukujia kwa ndoto, anakukujia dalali, unamuona hivi.
Imeniuma sana kuanzia last week. Kuna kitu imeniuma sana. Mungu aachilie neema. Rema njoo. Nasema Mungu aachilie neema yake.
Amen.
Mungu aachilie neema yake.
Amen.
Mungu aachilie neema yake.
Amen.
Peana mtoto. Unajua yale tulikuwa waliokuvalisha, hayo majina waliokupea. Aha. Imefika mwisho. Nasema imefika mwisho. Nasema imefika mwisho.
Amen.
Nasema imefika mwisho.
Amen.
Mipango waliopanga, kama ni shimo waliochimba, basi walifanya makosa makubwa kuchimba shimo.
Yes.
Inua tu mikono yako. Biblia inasema malaika mwenyewe akamvua vazi. Shakata rababababa. Shakata yanda rabababa. Wacha malaika mwenyewe akuvue hiyo vazi. Yes. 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 Shakata yanda rabuza. Yes. Malaika mwenyewe anakuvua sasa. Anakuvua sasa. Anakuvua sasa. Nitaingia lango lake.
Na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu.
Shande rabobo seketele bazaya. Haya ndio huyo malaika sasa. Take control, Holy Spirit.
Nitasema ni siku njema ameifanya.
Akavue vazi. Vazi ya aibu.
Nitafurahi kufika mbinguni.
Ile vazi waliomvalisha Baba. Ninaomba kavuliwe sasa. Naomba kavuliwe sasa. Naomba kavuliwe sasa.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni.
Naomba kavuliwe sasa.
Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya.
Yes. Yes.
Nitafurahi kufika mbinguni.
Baba, mguse. Holy Ghost. Holy Ghost. Holy Ghost touch. Holy Ghost touch. Holy Ghost touch. Holy Ghost touch. Yes. Yes. Yes.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni.
Yes. Yes, Jesus. Shandara ba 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 ba.
Nitaingia kwa shangwe kuu.
Shakata ya darabosaya. Yes, Jehovah. Wachilia nguvu zako Jehovah.
Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyoni. Nitaingia kwa shangwe kuu. Nitasema ni siku njema Bwana ameifanya. Nitafurahi Kufika mbinguni. Nitaingia lango lake na sifa moyo, nitaingia kwa shangwe kuu.
Yes.
Nitasema ni siku tena,
Valishe sasa vazi la heshima. Valishe vazi la heshima. Valishe vazi la heshima.
Sifa moyo, nitaingia kwa shangwe,
Nasema valishe vazi la heshima. Nasema valishe sasa. Nasema sasa valishe. Valishe sasa vazi la heshima. Nasema valishe sasa vazi la heshima.
nitasema tena,
Valishe sasa vazi la heshima.
nitafurahi fika
Valishe vazi la heshima. Valishe sasa vazi la heshima.
nitaingia
Yes.
sifa moyo, nitaingia kwa shangwe,
Yes. Yes. Yes, valishe.
nitasema siku tena,
Valishe sasa Jehova. Valishe vazi la heshima.
nitafurahi
Jehova, valishe sasa. Valishe sasa vazi la heshima. Baba akaheshimike tena. Akaheshimike, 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 akaheshimike. Pokea heshima sasa, pokea heshima sasa, pokea. Unaregeshwa kwa utukufu sasa, unaregeshwa kwa utukufu sasa. Nasema unaregeshwa, nasema unaregeshwa, nasema unaregeshwa, nasema unaregeshwa. Ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa, ndio hiyo sasa. Baba anakuregesha katika utukufu wake, katika utukufu wake anakuregesha, anakuregesha. Kilio chako kinafika mwisho leo, kilio chako kinafika mwisho leo. Yes, kinafika mwisho, kinafika mwisho, kinafika mwisho, kinafika mwisho. Shika kwa mkono. Nahisi nguvu sasa, nguvu zinakurejesha, nguvu zinakurejesha. Yes! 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 Nasema kuna nguvu, nahisi kuna nguvu, nahisi kuna nguvu, nahisi kuna nguvu, kuna nguvu ya kurejesha mtu mahali, kuna nguvu ya kurejesha mtu mahali. Mtu anaregeshwa, mtu anaregeshwa, mtu anaregeshwa. Nasema anaregeshwa, nasema anaregeshwa, nasema anaregeshwa, nasema anaregeshwa, mtu anaregeshwa, mtu anaregeshwa.
Anaregeshwa. Nasema mtu anaregeshwa. Nasema mtu anaregeshwa. Nasema mtu anaregeshwa. Nasema mtu anaregeshwa. Oh, riba baba. Nasema mtu anaregeshwa. What's the time, Pastor? Second.
Wastahili Bwana.
Yesu. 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 Pokea heshima. Pokea heshima. Pokea heshima. Pokea heshima. Yesu. Yesu. Kwa maisha yake. Pokea heshima. Pokea heshima. Pokea heshima. Pokea heshima. Pokea heshima.
Yesu, Yesu.
In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name. In Jesus' name.
Amen.
In Jesus' name. In Jesus' name. Sikiza.
Yesu, Bwana wastahili.
Amen. Nisalimie. Tuongojee ushuhuda. Tuongojee ushuhuda.
Amen.
Anayefanya kwa siri itajulikana kwa wazi. Kuna mtu anavalishwa vazi la heshima katika jina la Yesu Kristo. Naomba mkono wako unaikika kwa tumbo.
Naomba weka mkono wako wa right kwa tumbo. Mkono wako wa right weka kwa tumbo. Weka right kwa tumbo. Nifunge tu macho. I'm just praying. But tutaendelea next Sunday. There's something I want to do in this service. Baba, nakushukuru na liinua jina lako. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Kuna watu hawajaguza tumbo. Niko hapo huko kwa nyuma hujaguza tumbo na nahisi tu kuna mtu hajaguza tumbo yake. Jesus. Jesus. Wachilia uzima. Wachilia uzima katika tumbo hiyo. Wachilia uzima katika tumbo hiyo. Wachilia uzima katika tumbo hiyo. Wachilia uzima. Wachilia uzima. Kuna mtu haelewi. Nasema wachilia uzima katika tumbo hiyo. Shida ya tumbo. Shida ya tumbo. Shakatara baba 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 baba. Kuna wengine usiku wanalishwa rishakataya rikakata yeketereba ripokata ya darabazaya. Ndio hiyo, ndio hiyo uguzo. Nasema uguzo, nasema uguzo, nasema uguzo, nasema uguzo, nasema uguzo. Kuna mtu anaguzwa, kuna mtu anaguzwa. Nasema kuna mtu anaguzwa. Yes, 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 yes. Power. Shakatarabozaya. Rika yenderebazaya. Power. Yes. Yes. Nalituma neno lako Jehova. Katika tumbo hiyo nalituma neno lako. Katika tumbo hiyo nalituma neno lako. Katika tumbo hiyo nalituma neno lako. Yes. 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 Asha, niletewe Mama Karen. Yes. Yes. Mama Karen ndogo nyuma, niletewe hapa mbele. Yes. Na Asha, muwe macho. Muwe macho. Yes. Ndio hiyo. Ndio hiyo sasa. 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 Rika yandaraba. Rika kaka kaka kaka. Rika yandaraba baba. Rika baba kata. Walisema utahangaika. Ninasema utahangaika. Ninasema utahangaika. Ninasema utahangaika. Nasema utahangaika. Nasema utahangaika. Rika baba baba baba. Rika baba baba. Yesheketereba. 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 Miungu yao haitakudhuru. Miungu yao haitakudhuru. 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 Nasema haitakudhuru. Nasema haitakudhuru. Nasema haitakudhuru. Rika yandaraba baba. Yeketereba baba. Rika baba baba. Nasema miungu yao haitakudhuru. Haitakudhuru. Yes. Yes. Hiyo hiyo tumbo. Hiyo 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 tumbo. Nasema hiyo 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 tumbo. Hiyo tumbo inaguswa. Hiyo tumbo inaguswa. Hiyo tumbo inaguswa. Hiyo tumbo inaguswa. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo. Imeleta shida kwa muda, imeleta shida kwa muda. Lakini sasa Yehova, sasa Yehova anasuluhisha. Sasa Yehova anasuluhisha. Anasuluhisha Yehova. Anasuluhisha Yehova. Ripa. Ripa. Naasha moto kwa hiyo tumbo sasa. Naasha moto kwa hiyo tumbo sasa. Naasha kala moto. Naasha kala moto. Naasha kala moto. Moto sasa. Moto sasa. Moto sasa. Moto sasa. Moto sasa. Yes. Yes. Nasema moto. Nasema moto. Nasema moto. Nasema moto. Nasema moto. Nasema moto. Aya sasa, back to the center. Back to the center. Back to the center. Back to the center. Back to the center.
To the sender, back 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 to the sender. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nasema back to the sender. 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 Yule aliyetuma, aliyesababisha, naasha moto, naasha moto, naasha moto sasa, naasha moto, naasha moto mahali, naasha moto mahali. Ndio hiyo, ndio hiyo, ndio hiyo, moto inawaka, moto inawaka, moto inawaka, moto inawaka, moto inawaka, moto inawaka, moto inawaka. Nasema moto, nasema moto, inawaka, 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 inawaka. Pokea. In Jesus' name. Kwa sababu ya muda, Holy Spirit take control. Holy Spirit take control. Kidogo tu, kidogo tu. Mama Karen, simama.
Na tumbo kitapika na tapika viazi, sijakula viazi. Nikimaliza kutapika viazi na sweti kama naenda saa hii, nikashangaa hii ni nini? Nikasema kama ni kukufa nipelekwe kanisani, lakini nilipata msaada. Nashukuru.
Amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wacha Mungu akutie nguvu. Na anayekupa hizo vitu weke, kinarudia, unanielewa? Kinamrudia, kinamrudia, kinamrudia. Na hapo kambi yake nimeasha moto, nimeasha moto in Jesus' name. God bless you. Kwa sababu ya muda nahisi.